Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwa kutujalia nafasi hii na kutupa hii fursa adhimu ya kipekee kwa ajili ya kuikumbusha nafsi yangu mimi mwenyewe iliyojaa mapungufu na kuwakumbusha ndugu zangu katika Waislamu pamoja na wanafunzi mambo ambayo yatatunufaisha sisi katika maisha haya ya dunia na hasatan katika maisha ya akhira. Na wasia huu ukiwa ni umuman kwa watu wote wa hasatan kwa tulabu ilmi, napenda zaidi kuzungumzia katika maudhuu adhim ambayo Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa sifa zilizosifiwa kwake kwa wazi ndani ya Quran amesifiwa na hii sifa. Walmutaammal fi almuqaddima ya'rif annana sanatahaddath an ayi mawdu'in, ambaye amezingatia zaidi katika muqaddima na utangulizi katika baraatul istihlal, ameshafahamu ni maudhuu gani ambayo twaizungumzia. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, na hakika wewe una tabia za juu, tabia zenye kusifiwa zaidi katika umma. Na mufassirun wametafsiri hii aya, baadhi yao wakasema kuwa Allah alipomwambia Mtume hakika wewe una tabia za juu, maana yake yamaanisha hakika wewe uko katika dini ya juu ambayo ni Uislamu. Na hii tafsiri yasadikishwa na maneno ya mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye twafahamu fika ametumwa katika huu umma kwa ajili ya kufikisha dini ya Uislamu. Amesema katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq au mahasina al-akhlaq. Mtume anasema hakika nimetumwa kwa jambo moja kubwa sana ambalo si jingine ni kuhakikisha na kamilisha na kuwafundisha watu tabia zilizokuwa njema. Watu wote wawe na tabia njema, lakini kwa talibul ilmi wa khasatan yule ambaye ameingia katika elimu ya kisheria, mimbabi aula an yatahalla bimahasini al-akhlaq, huyu ana haja zaidi ya kuwa na tabia njema kuliko mtu mwingine. Wote lazima wawe na tabia njema, lakini talibul ilmi ash-shar'i, mwanafunzi wa elimu ya kisheria, yeye inatakiwa awe na tabia njema zaidi na zaidi, kwa sababu yeye amemrithi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal ulamau warathatul anbiya, na wanachuoni ni warithi wa mitume, na wanachuoni ni warithi wa mitume, na mitume walichokuja kukifikisha katika huu ulimwengu ni dini ya Uislamu, na dini ya Uislamu ni kuwa na tabia njema. Na ikiwa wewe wabeba hii risala niyabatan ani nabii sallallahu alayhi wasallam, la budda an taktafiya bihi wa taqtadiya bihi alayhi salatu wassalam. Lazima umwige Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyokuwa na ujifananishe na yeye alayhi salatu wassalam, kwa sababu tayari ulishachagua hili jukumu la kuibeba hii risala. Sasa isije ukawa wachukua baadhi ya risala na ukaacha baadhi ya risala, itakuwa hujafanya haki. Ili ufanye haki, beba kila kitu biqadri alistitaa, chukua kila ambacho wakiweza katika dini na ujipambe na alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna kiigizo chema nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yule aliyebeba hii risala ni lazima mwige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maal asaf, kwa masikitiko makubwa na mengi kabisa, wengi katika sisi wanafunzi wa zama hizi tunakuwa na elimu lakini hatuna adabu, tunakuwa na elimu lakini hatuna akhlaq, hatuna tabia njema. La natahalla bimahasin al-akhlaq fima bainana wa fima bainana wa baina asatidhatina. Hatuna tabia njema tukiwa sisi kwa sisi twadharauliana, na hatuna tabia njema pia kwa walimu wetu ambao watusomesha. Na hii ni khilafu ya salafi salih, ni kinyume na wema waliotangulia, kwa sababu wema waliotangulia ilikuwa jambo la kwanza wajifunza adabu na akhlaq kabla hawajaenda kujifunza ilmu. Na hii si kwa wema waliotangulia peke yao, bali maandalizi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume alayhi salatu wasalam, alimpamba kwa tabia njema kabla hajampa risala. Fabidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwasifika katika mji mtukufu wa Makka kabla hata hajapewa risala na sifa mbili tukufu. Na nyinyi mwazifahamu, wasoma sira ya Mtume alayhi salatu wasalam, si ndio? Alikuwa asifika na sifa gani? Alikuwa aitwa as-sadiqu al-amin. Hal kana ba'da al-bi'tha au qabla al-bi'tha? Qabla al-bi'tha. Kwa nini? Hikma ya Allah katika kuonesha umuhimu wa tabia njema, wa khasatan bidda'i, na hasa kwa yule ambaye abeba hii risala ya kuwa dai, awe na tabia njema, kwa sababu vitendo vya mtu na tabia yake ina athari zaidi ya maneno yake anayoyazungumza. Na ndo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kwanza akifanya da'watun jahariyatun, alipopanda katika mlima wa Safa, awaambia Makureish katika mji wa Makka, hivi mwaonaje nyinyi ikiwa nitakupeni habari nyuma ya huu mlima kuna maadui wataka kuwavamia, akuntum musaddiquni, mutayasadikisha haya maneno? Walimjibu vipi? Ha? Ma jarrabna alayka kadhban, amwambia hatujawahi kusikia kutoka kwako nini uongo hata siku moja, kila kitu kizungumza ni ukweli. Bimaana tutakusadikisha kwa kile utakachokisema. Maanake ile tabia aliyokuwa nayo tayari ilishawaathiri katika muamala wake na wao, kwa ikawa ni njia nyepesi pia ya kuwavuta katika lile ambalo ataka kuwaeleza. Akawaeleza aliyowaeleza, wakamwamini waliomwamini, na hawakumkubali ambao waliamua kutokumkubali kwa sababu zao, lakini ukweli waliofahamu. Hata ambao walimkataa Mtume alayhi salatu wassalam, wengi wao hawakumkataa kwa sababu azungumza urongo, la, bali walimkataa kwa sababu ya chuki zao na hasadi zao, na vile kuona kwamba wao wataonekana si chochote si lolote. Lakini mahasini al-akhlaq wal adab aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo iliyowafanya watu wakaathirika na wakamkubali. Na hivyo hivyo kwa masahaba ridwanullahi alayhim. Asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, taaddabu thumma taallamu, asema jifundisheni adabu mwanzo, kisha ndo msome ilmu, ndo muisome elimu, lakini jipambeni na adabu, kwa sababu mtu akikosa adabu akawa na elimu, hadha alilmu sayakunu hujjatan alayhi, hii elimu itakuwa ni hoja kwake. Na ndo wengi katika wanafunzi wa leo twaona wako na hii hali, wanakuwa na elimu Nyingi, lakini ni elimu ambayo haina athari kwao na kwa watu wengine, kwa sababu hawana tabia nzuri. Asema Abdullah ibn Mubaraka rahimahullahu ta'ala, ta'allamtu al-ilma 30 sanatan thumma ta'allamtu al-adaba 30 sanatan thumma ta'allamtu al-ilma 20 sana. Asema nimesoma mimi adabu peke yake kwa muda wa miaka 30, kisha baadaye nikaja kusoma ilmu kwa muda wa miaka 20. Manake amaanisha adabu ni muqaddam, lazima mtu awe na adabu kabla hajawa na elimu. Na si hivyo peke yake, bali asema al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, asema nahnu bihajatin ila qillatin min al-ilmi nahnu bihajatin ila qillati al-adab min hajatina biqillati al-ilmi. Asema sisi tuna haja zaidi ya kuwa na elimu kidogo, lakini tuwe na adabu sana. Kwa nini? Kwa sababu adabu na tabia njema zina athari zaidi kwa mtu kuliko hata elimu aliyokuwa nayo. Bali mtu akikosa adabu na akhlaq, hata hiyo elimu anayoisoma hatojua aisome vipi, kwa sababu kila kitu kina adabu na tabia zake. Ukikosa adabu katika elimu hautosoma vizuri. Utasoma ili umalize, upate shahada, usifiwe, uonekane na umetakharaj, lakini elimu yako haitokuwa na manufaa yoyote na haitokuwa na athari yoyote, kwa sababu hauna adabu. Falidhalika, mmoja katika washairi asema, aqbil wa ansitanna lilmuhaddith wa qaddim al-akbara fi tahadduth. Siku zote unaposoma uwaheshimu sana walimu wako, uwaheshimu sana walimu wako na uwasikilize vizuri. Na ikiwa kuna mazungumzo sehemu mwazungumza, kuna mkubwa na mdogo, basi mwachie mkubwa azungumze. Ikiwa ni mazungumzo ambayo amekuzidi elimu, mwachie azungumze, na amekuzidi umri, mwachie azungumze yeye. Lakini ikiwa ni mazungumzo ambayo yahitaji ilmu mathalan, na yeye ni mkubwa yeye kwa umri, na wewe ni mkubwa katika ilmu lakini ni mdogo kiumri, wewe wazungumza. Lakini lazima uwe na adabu hata katika mazungumzo yako. Ndio katika sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Hii ni katika sifa za waja wa Allah, wana adabu, wana akhlaq. Hebu angalia balagha katika hii aya. Waja wa Allah ni wale ambao wanatembea katika ardhi kwa udhalili, wanatembea katika ardhi kwa udhalili. Yataadabuna ma'a makhluqin la yatakallam, wana adabu na kiumbe ambacho hata hakizungumzi. Ardhi haizungumzi, lakini yatawadhauna biha, wanaifanyia unyenyekevu, wala hawatembei kwa majigambo katika ardhi, wanaifanyia adabu, kwa sababu wajua wao leo waishi fauqa al-ardh wa ghadan sayakununa tahta al-ardh. Leo waishi juu ya ardhi, kesho watakuwa wapi? Chini ya ardhi. Haina haja ya kuwa na fakhar na kujigamba na kuvimba, haisaidii lolote, hata ukawa na elimu kiasi gani. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, na ikiwa kuna watu wazungumzisha vibaya, wao huwajibu kwa majibu mazuri, hawajibu vile vile vibaya. Na hii ni katika sifa za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tabia njema, tabia njema ya athiri zaidi. Ikiwa nyinyi mwasoma na tayari jamii ya watizama nyinyi kama wasomi wa elimu ya kisheria, manake kila unachokifanya watu wa kuhesabia wakifanya Wifqa ma taallamta bihi, unakifanya kupitia yale uliyoyasoma. Ikiwa utafanya kizuri, wataona ni dini yako imekuelekeza, na ikiwa utafanya baya pia watairudisha kule kule kwenye dini yako, kwamba waona sasa wanasoma lakini hawana tabia nzuri, wanasoma lakini hawana adabu, wanasoma lakini hawana akhlaq. Lolote utakalolifanya watu wakutafsiri kama msomi, ili uweze kuwaathiri. Asema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, kunu du'atan ila Allahi wa antum samitun. Asema kuweni walinganizi wa Allah hali ya kuwa mko kimya, hamzungumzi. Kwa sababu tafahamu da'wa mtu hufanya akiwa yuwazungumza na atoa mawaidha, atoa maneno, afikisha sehemu kwa watu wamsikiliza. Lakini asema kuweni madai, kuweni walinganizi wa Allah hali ya kuwa mko kimya, hamzungumzi na yeyote. Wakashangaa waliokuwa naye wakamuuliza, wa kaifa dhalika ya amira almu'minin, na hilo jambo lawezekana vipi? Akawaambia, bi akhlaqikum, kwa sababu ya tabia zenu. Ukiwa na tabia nzuri, wale unaoishi nao wanaathirika na wewe, hata kama hauna elimu kubwa. Lakini ukiwa na tabia mbaya, wale unaoishi nao watakudharau na watakushusha hadhi, hata kama umebeba shahada za doktora na madigrii mengi, kwa sababu hauna adabu. Lakini ukiwa na adabu, kila mtu akuheshimu, kila mtu akupenda, kila mtu akuthamini, kwa sababu adabu inaathiri zaidi kuliko hata ilmu. Bali si hivyo peke yake, mtu ambaye asifika na adabu ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah, akiwa mtu ana adabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna at-taqwa, taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Jambo ambalo litaingiza watu wengi sana peponi, watu wengi waingia peponi kwa sababu ya kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Tabia njema, mtu akiwa na tabia njema ni sababu ya kuingia peponi, bali afikia katika manzila ya juu ya watu wanaofanya ibada bila kuchoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qaimi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakika mu'min kupitia tabia njema alizokuwa nazo na adabu yake nzuri atafikia katika daraja ya mtu anayesimama usiku akaswali bila kupumzika, na mtu ambaye anafunga kila siku somo, anafunga somo ya Nabiullahi Daud, ambaye wafunga leo, wafungua kesho, wafunga hakadha. Na haya mawili ni katika a'mal ambazo ni saaba, ni katika matendo magumu sana kuyafanya, lakini mtu akiwa na tabia njema peke yake afikia katika hizi daraja, afikia katika hizi daraja ambazo ni daraja adhim na daraja tukufu. Falidhalika, ndugu zangu wanafunzi na ndugu zangu katika imani, na kuhusieni sana sana kushikamana na tabia njema na kujipamba na tabia njema. Tusome tutakavyosoma, tubebe shahada tutakazozibeba, tufikie katika level ya ilmu tutakapofika. Lakini ikiwa hatuna tabia nzuri, tutakuwa tumefanya kazi bure, tutakuwa tumetwanga maji kwenye kinu, hakuna athari yoyote. Tujitahidi sana tuyaondoe maneno yaliyoenea katika jamii, kwa sababu maneno yaliyoenea katika jamii, watu wengi wanaosoma dini hawana adabu, watu wengi wanaosoma dini hawana akhlaq. Waangalie mashekhe, au mashekhe ndo wana tabia mbovu. Waangalie wanafunzi wanafanya wasoma dini, lakini wana tabia chafu na tabia mbovu. Yote haya yanasema kutokana na yale tunayoyafanya sisi, na ikiwa ni kweli twayafanya, twajua kabisa twayafanya na ni kinyume na yale tuliyoyasoma darasani, kwa sababu darasani hatujafundishwa sisi kuwa waongo, hatukufundishwa kuwa wafanya khiana, hatukufundishwa kufanya dhulma, hatukufundishwa tabia mbaya ya aina yoyote, bali tulitahadharishwa hizi tabia, lakini sisi twazifanya.
Na tumevaa vazi la wasomi wa dini na madai, sababu kuna maimamu, kuna walinganizi, kuna watoaji wa mihadhara, kuna wasomeshaji. Hizi sifa zote twatupiwa sisi wanafunzi. Lakini ikiwa tutabadilika tukawa na tabia njema, hata maneno haya yatakwisha. Watazungumza maneno mengine kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzwa, sababu Mtume alikuwa akizungumzwa kabla ya kupewa utume vizuri, na hata baada ya kupewa utume alizungumzwa vizuri, isipokuwa walimzungumza kwa chuki na maneno mabaya na majina mabaya wale waliokuwa na chuki na Uislamu kwa ujumla. Lakini sisi maneno yasemwa na Waislamu wenyewe, si watu wengine. Waislamu wenzetu wanaoswali katika misikiti yetu wenyewe, tunaoishi nao kwenye majumba yetu, bali huenda wakawa ni katika familia zetu, ndo ambao watoa malalamiko kwamba sisi wanafunzi hatuna tabia njema, hatuna akhlaq, hatuna adabu, tuna dharau. Mwanafunzi akimaliza mutawasita akienda kwao awaona watu wote wamepinda, watu wote hawana adabu, hawana dini, watu wote hawana elimu, hawajui lolote, aonesha dharau. Mwanafunzi akimaliza thanawi akaenda kwao akakuta hakuna mtu aliyemaliza thanawi, awadharau wote, aona yeye ndo yeye ameshafika, ndo top say. Akishasema yeye ndo khalas, yeye ndo anakuwa anavimba, anajiona. Na ikitokea amaliza mathalan jamia, amaliza university, ndo usiseme sasa hapo ndo ashamaliza kabisa, ni kudharau kila anayekutana naye na kusema fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha wa kadha. Na hii si katika ilmu. Tumalizie na haya maneno mwisho wasema wanachuoni, wanasema man zada Allahu fi ilmihi zada fi tawadhu'ihi, wa man zada Allahu fi malihi zada fi infaqihi, wa man zada Allahu fi jahihi zada Allahu fi qurbihi minan nas wa qada'u hawaijihim. Asema wanachuoni, mtu ambaye Allah atamzidishia elimu ya kweli ya uhakika, basi anamzidishia pia kuwa na nini? Na unyenyekevu, tawadhu. Anakuwa na unyenyekevu. Mtu yeyote ambaye aendelea kuwa na ilmu, kila akizidi kwenda juu azidi kurudi chini katika unyenyekevu, wala hawi na takabur, hajioni tena kwamba yeye ni bora, bali anazidi kuwa na tabia ya kujidharau, ajiona yeye ni duni, si chochote si lolote, kwa sababu azidi katika ilmu. Na ambaye Allah amzidishia katika mali, ndo azidi zaidi katika kujitolea, asaidia watu. Na ambaye Allah amzidishia katika cheo na sifa, ndo anazidi kuwa karibu na watu. Hizi sifa tatu ukiziangalia kwa sisi wengi hatuna. Sisi imekuwa ni kinyume, anayezidi kuwa na elimu ndo anazidi kuwa na dharau, ambaye anazidi kuwa na mali ndo anazidi kuwa na dharau pia, ajiona yeye ni bora kuliko wengine. Na anayepata sifa akapata cheo mathalan, akawa ni mtu amepanda vyeo, ima ni mbunge au ni nani ni nani ni nani, cheo chochote, ima katika mashirika, katika sehemu yoyote amepanda cheo, basi anakuwa ni mtu ambaye anajibrand, wanasema anakuwa ni brand, yani hataki kukaa karibu na watu tena, anakaa pembeni pembeni, anakuwa ni mtu nadra, haonekani onekani kwa watu, analinda brand. Lakini hii sio katika tabia za Kiislamu, bali Muislamu wa kweli akiwa na elimu anakuwa na unyenyekevu zaidi, akiwa na mali anazidi kujitolea, na akipanda cheo ndo anazidi zaidi kuwa na watu karibu, sio akaa nao mbali. Tushikamaneni na haya na tuyafanyie kazi na tuyazingatie, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuyafanyia kazi na atuepushe na kufanya kinyume chake, kwa sababu tunaweza kuzungumza mengi, lakini yote ili yafanikiwe ni paka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimwafikisha mtu katika kheri anafanya, na asipomwafikisha basi khalas. Lakini pia ukiona bado wabaki katika tabia mbaya na mambo ambayo hayapendezi kuyafanya kama mwanafunzi, ukasema sijaafikiwa na Allah, jiulize ni kwa nini Allah hajakupa hiyo taufiki. Ha? Jiulize, manake Allah anakuchukia au anakupenda?
Auliza mashekhe, ikiwa Allah hakuwafikishi katika mambo mazuri, anakuchukia au anakupenda? Anakuchukia. Na kwa nini ukubali kuchukiwa na Allah ikiwa waweza wewe kubadilika? Ikiwa waweza kubadilika, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ndio kaida katika kubadilika. Anza na nafsi yako iwe tayari, kisha Allah yuwakupa sahali na taufiki wafikia katika yale ambayo wayataka. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlas fil qawli wal amali, fa innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khair.